La? Najua Yusuf Katalambula, kumbe Nuru Data Sports ndo anapiga. Mambo mazito sana. Nuru!
Jana leo
Eh bana, mambo anasemaje ndugu yangu?
mambo yanaenda ndugu yangu, sijui wewe huko. Vipi kwenye kipindi?
Namshukuru Mungu bwana. Tupo kwenye kipindi lakini Katalambula hajafika.
Yuko wapi tena jamani? Simu zinaita, mwendi kwa Madiba.
Au atakuwa kwa Madiba huyu. Ajui kama Mudathiri simu zinaita wasauzi washaanza kuzipokea.
Jamani, usipoteze hata dakika moja, simu ziite, simu ziite, nakata sasa hivi.
Hebu ngoja nimpigie simu yake ite bwana. Atakuwa labda
Yaani fanya haraka, simu ziite shehe wangu.
sawa sawa. Yusuf Katalambula namna gani bwana? Simu za Mudathiri zinaita sauzi kote huko. Yeah, koti simu. Ajui kama muda wa kipindi huu bwana. Namna gani Mudathiri Yahaya? Amemteka kijana huyu bwana. Kijana ajui huyu kama mambo ya muda day. Lazima simu ziokotwe bwana. Simu lazima ziokotwe bwana.
Yes bwana Nicholas John.
Yusuf Katalambula.
Niambie Cisco.
Bwana, mbona onekane kwenye kipindi? Ni muda day bwana.
Aha.
Mudathiri day. Nini shida ndugu yangu?
Mtoto wa Kizanzibari, mtoto anayelijua boli, kiungo wa mpira kwa Madiba.
Bwana, so dakta.
Nilienda kuweka mambo sawa, sasa kila kitu kipo sawa.
Ndio.
Hakika kwa Mkapa atoke mtu.
Nakubali.
Na achaje show ya kibabe kama ya Data Sports TV.
Bwana, nilipata shaka kidogo, nikajua labda umeshatekwa au umeshasahau kama kuna muda Mudathiri day ndugu yangu.
Kuna wamba wawili kutoka kwa Madiba, nimesikia wametua na sehemu ambao wamepanga ni hapo maeneo Bungo External.
Ndio.
Kwanza nilienda kupita kuona nini ambacho wamekuja nacho, lakini nimejiridhisha hakuna chochote ambacho anaweza kukiharibu.
Ndio.
Mipango imekaa sawa, Engineer Hersi pamoja na timu yake yote kiujumla. Hakika Young Africans kwa Mkapa tunatarajia matokeo mazuri sana.
Mazuri kweli kweli. Na hakuna anaweza kala mtu miguu ya sturi bwana.
Hakika. Ajipange, ajipange, anaweza akapotea.
Sawa, karibu mwanamichezo mwenzetu bwana. Simu zilikuwa ziti, kumbe mambo yalikuwa mazito kweli kweli, lakini baada ya kusikia Mudathiri Day simu sasa zimeanza kuita. Kijana wangu Yusuf Katalambula nilikuwa namsubiri kwa muda mrefu, na yeye amekuja sasa hapa, kinawaka kweli kweli. Kuelekea Jumamosi Benjamin Mkapa saa 3 kamili usiku kitapigwa Yanga na Mamelodi Sundowns, na hii ni Mudathiri Day. Uko vizuri kwanza?
Namshukuru Mungu nipo vizuri.
Uko vizuri kweli kweli?
Silalamiki hata kidogo.
Bana, simu za Mudathiri zimeshaanza kuita sauzi ujue.
Simu zimeanza kuita South, na labda kwa ushauri tu mdogo, pengine huu ni wakati wa mtu ambaye anahusika na masuala market wa klabu ya Young Africans afanye jambo lolote, kwa sababu mitandao ya simu ipo inajulikana, lakini pia zipo aina za simu ambazo watu wanatumia nguvu kubwa sana kuzipromote.
Ndio. Yeah.
Sasa ni wakati wa kuitumia klabu ya Young Africans kuweza kupush ili waweze kugawana, wao waweze kupata pesa, lakini hiyo account hiyo shirika ama taasisi ya simu nao waweze kuingiza kile ambacho anaingiza kupitia promotion hii.
Ndio.
Kwa hiyo ni wakati sasa, bado siku zipo na wanaweza kafanya jambo.
Ndio, ni siku kubwa kweli kweli, hatua kubwa ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mudathiri Day ndiyo ambayo inakwenda kuzungumzwa.
Yeah.
Mtoto wa Kitanzania kutoka visiwani Zanzibar.
Najua.
Ukitazama unywele wake unakupa picha halisi ya marashi ya karafuu ndugu yangu.
Sahihi, sahihi.
Hii mechi imekuwa kubwa kweli kweli, alafu anapewa mtoto wa nyumbani wa Tanzania. Wataibeba kwa mbeleko gani mechi kuhakikisha kwamba wanakwenda kumsapoti Mudathiri Yahaya, lakini mwisho wa siku kuisapoti timu yao ya Yanga na kulisapoti taifa la Tanzania kwenye mpira wa miguu.
Waswahili husema mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na mechi kubwa zote huwa anapewa watoto wa nyumbani, tena kutoka Kizimkazi, kutokana na makubwa ambayo wanayafanya.
Ndio. Yes. Ndio.
Nilitazama mechi ya Al Ahly, alipewa mtoto wa Kizimkazi Ibrahim Bacca.
Yeah.
Huu ni mchezo mwingine mkubwa ambao anaenda kucheza Young Africans, amepewa Mudathir Yahya basi.
Yeah.
Na mara zote hawa ni watu ambao wamekuwa wakifanya makubwa kweli kweli.
Okay.
Namzungumzia Ibrahim Bacca, mara kadhaa amekuwa akiwaokoa Young Africans katika eneo lake la ulinzi amekuwa akifanya vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini ukija katika miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakibeba sana Young Africans ni Mudathir Yahya Abbas. Mechi kadhaa tunaona Young Africans wanakuwa kama wame give up, Lakini dakika za 80 87 tunamwona Mudathir Yahya anakuja kuiokoa. Kwa hiyo ni siku yake, lakini pia ni siku ya yeye kuweza kuyafanya makubwa, na tumemzoea hata katika mechi dhidi ya CR Belouizdad, miongoni mwa magoli 4 na yeye alihusika pale. Kwa hiyo naamini mechi ni kubwa, lakini yeye pia ni mchezaji mkubwa na anaiweza kuibeba, na panapo majaliwa wanaweza kupata ushindi Young Africans.
Yeah. Wananchi wamepokea kweli kweli, lakini Watanzania tumeipokea vilivyo kweli kweli, maana Young Africans inakwenda kupeperusha bendera ya taifa hili. Unadhani kwa hamasa ambayo iko hapa, mbali na kuingia mchecheto Mamelodi, mengi unajua, sauti yanazungumzwa kweli kweli.
Yeah.
Nilipata pia kuona baadhi ya interview zilizofanywa na waandishi mbalimbali, wanasema kama vile wameshaanza kuiogopa Yanga ikiwa nyumbani inakuwa hatari kweli kweli.
Yeah.
Lakini kumbukwe hao Mamelodi pia waliandika bwana barua kule Kafu kuhusiana na swala zima la kiusalama baada ya kuona Tanzania imesema ukiingia uwanjani ukiwa na jezi tofauti na timu ya taifa labda uwe na passport ili tujue sio mwenzetu.
Yeah. Na passport.
Kama vile waliingia mchecheto, wakaomba usalama wao, wakaulizia mambo yanakuaje, na Kafu pia wakawaambia TFF inakuaje bwana, mbona mnatisha watu?
Usalama wao.
TFF wakawajibu vizuri, wakwambia hayo ni mambo yetu ya hamasa, lakini wao waache waje. Umeelewa vizuri eh? Usalama utakuwepo, vyombo vya ulinzi na usalama, amani, kila kitu kiko kamili gado.
Amani ipo, of course. Sahihi. Yeah.
Lakini pia timu yao ya taifa ikumbukwe, Bafana Bafana bwana, wachezaji 7 wa Mamelodi, kocha Mokoena yeah akashindwa kuwaruhusu kwenda kwenye timu ya taifa, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuihofia game ya Yanga bwana, sije akatengeneza majeruhi wengine.
Bafana Bafana. Yes. Majeruhi sahihi.
Umeelewa vizuri eh?
Yep.
Hii hamasa na mchecheto ambao wanaingia nani Mamelodi, unadhani watachomoka kweli kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 30 saa 3 kamili usiku?
Tulimsikia afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe ameongea mengi sana, lakini Young Africans nao wanaonekana sasa hivi wanajiamini na wanaamini kwamba wanaenda kupata ushindi kwenye mechi hiyo.
Ndio. Yeah.
Hata Ali Kamwe, moja ya kauli zake ambazo ameziongea, amesema kwamba katika mechi hiyo tokeo ni moja tu, ni Yanga kushinda basi, hakuna sare, hakuna Yanga kufungwa.
Yeah, ushindi. Ndio.
Kipo kitu nyuma ya hivi ambavyo watu wengi wanaviona ni mchezaji Skudu Makudubela. Skudu Makudubela jana aliweza kuzungumza, sisi watu wa karibu tuliweza kukusikia kile ambacho amekizungumza, kwa sababu hakuongea katika media, lakini aliongea na baadhi ya watu wa ndani, miongoni mwa wanachama wakubwa wa klabu ya Young Africans.
Yeah.
Sisi kama Data Sports huwa tuna watu wetu ambao huwa wanatupa taarifa mbalimbali.
Ndio. Very sure Katala. Very sure Katala.
Skudu alisema kwamba wakati siku zinaenda kuelekea katika mchezo huo, kuna vitu vingi ambavyo vinaongelewa, na yeye Skudu anashangaa kuona Tanzania watu wengi wanaichukulia poa Young Africans.
Okay. Ndio.
Yaani Tanzania watu wengi wanaamini kwamba Young Africans anaenda kufungwa. Lakini yeye Skudu ni mchezaji ambaye Young Africans, lakini amepita Mamelodi Sundowns, lakini Marumo Gallants, na muda mwingi sana katika umri wake wa soka ameutumikia akiwa South Africa.
Mamelodi, yes.
Ana marafiki na ana watu wa karibu ambao wapo kule.
Okay.
Miongoni mwa vitu ambavyo wanawasiliana, wanawaambia kwamba Mamelodi Sundowns huku walipo, kila kitu ambacho kinafanywa na Young Africans wao wanakifuatilia, kuonesha ni namna gani ambavyo wao wenyewe wanaichukulia mechi ni ngumu kwao, kwa sababu kutokana na swala zima ambalo umeliongelea kuhusiana na Young Africans, kauli ya Mheshimiwa Waziri, wameenda hadi CAF.
Yeah.
Kama ingekuwa wanacheza na timu ya kawaida tu wasingejisumbua nini twende CAF wakati tunawafunga.
Ya nini? Ya kazi gani?
Moja. Mbili, tumesikia Kamisa pia amebadilishwa mchezo.
Yeah.
Hiyo nakupa hiyo. Wale waliokuwepo mwanzo wamebadilishwa, wameletwa wengine, akaonekana masuala ya kauli zao hapa kuna namna, wamebadilishwa, wameletwa wengine.
Wakabadilishwa, akaonekana hapo kama kuna namna hapa.
Hii ni jinsi gani inaonyesha kwamba nyinyi yani Watanzania hatujaamua sisi kujikubali, hatuamini vya kwetu ya.
Bwana hatari ngoma ujue. Hatuamini vya kwetu Katalambula.
Kwa hiyo Skudu amesema kwamba attention ya kule South Africa ni kubwa kweli kweli, tofauti na sisi Tanzania ambapo tunaichukulia poa Young Africans. Kwa hiyo Skudu amewataka wachezaji wa Young Africans kwanza wasiingiwe na ubaridi, wa relax, wasichukulie hii ni moja ya mechi ngumu.
Yes. Ndiyo Katala.
Inajulikana ni mechi ngumu, lakini wao waichukulie ni mechi ambayo wao wanaiweza, na kama ataweza kweli kuingia pressure ikapungua nini, basi kwao wanaweza kujikuta mchezo ukawa lote linaweza likatokea, kwa sababu wakati inaenda kuchezwa mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad, watu wengi waliamini kwamba Young Africans Atapita, lakini head to head itamwangusha.
Ndiyo. Ndiyo. Lolote linawezekana bwana. Yes. Yeah.
Watu wakuwaza kama atashinda goli 4.
Na watu walikuwa wajinafasi kuzungumza Katala, wanakuambia Yanga anaweza kashinda mbele ya Shabab Riyadh Belouizdad, lakini idadi ya mabao manne itakuwa shida.
Belouizdad, yeah. Itakuwa shida.
Anaweza akafunga head to head atafungwa.
Itakuwa shida.
Na mimi niliongea hapa hapa Data Sports nikasema usimkatie mtu tamaa, maana mtu sio mbwa Katalambula.
Yeah. Tamaa. Yeah.
Yanga Afrika kaenda kawashangaza watu.
Likapigwa la kwanza, likapigwa la pili, likapigwa la tatu.
Ndio. Kapigwa la tatu Joseph Guede asiyefaa akaja akafaa.
Joseph Guede. Asiyefaa kafaa.
Ndio.
Guede alihitajika, akaitwa, akafanya kile ambacho amekifanya. Young Africans leo yupo robo finali.
Ndio.
Yeah.
Bana, kwanza ni uzalendo ndio ambao unatakiwa, na sisi tuko hapa kwa ajili ya uzalendo bwana. Lengo kubwa ni kuhakikisha Watanzania tunakwenda kupata alama zote tatu, na sio alama tatu tu, alama tatu zenye mabao mengi. Hivyo ndivyo ambavyo tunaamini bwana. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba watu wakilishe vyema Watanzania dhidi ya National Al Ahly, na ikumbukwe nyota takriban watano Ahly wana injury bwana, kwa hiyo huenda wasitumike kwenye huo mchezo. Hivyo imani yetu ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza kumaliza shughuli mapema kweli kweli.
Bwana, samahani kidogo.
Ndio. Simu zinaita? Ala.
Muda. Okay, waambie waje. Mzunguko ni free, bure.
Ndio.
Bure. Kamaliza rais.
Kamaliza. Ngoja na mimi nipokee kwangu. Hebu kata kwanza, kata, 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 kata.
Hebu mpigie, maana nasikia wanauliza sijui kuna
Ala. Ndio. Ala. Hawana kufa, haina shida.
Waambie waje uwanjani.
Ah, okay.
Waache mambo yao.
VIP. Shilingi ngapi vile?
VIP imeisha, usijisumbue.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Mzunguko upo.
Mzunguko bado upo, wai mapema bwana, wanakufa.
Bure.
Hawa Tanzania hawana jambo dogo, ni bure. Bure hapa nimekumbusha Katalambula.
Na sio Yanga tu, mashabiki wa timu zote wanaruhusiwa.
Ala, amesikia hiyo.
Amesikia? Sawa.
Bana, hatari kweli kweli. Unajua simu zinaita Bwana, hii ni raha ya Mudathiri bwana.
Simu zinaita.
Muda day Yeye bwana, muda wote simu zinaita. Ndio maana sisi toka tunaingia kwenye kipindi hapa, tumeingia simu zikaita. Tunafanya kipindi katikati simu ya ndugu yangu inaita. Bana, wewe unasubiria nini kama Mtanzania? Hizi timu zinatakiwa zipite bwana. Simba na Yanga, nguvu yako ni kubwa kweli kweli kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri kweli kweli. Tutakwenda pia kuchambua baadhi ya vitu ambavyo hatujavigusia kwenye segment nyingine, lakini sisi kwa hapa iseme tu inatosha.
Yeah.
Tukutane tarehe 30 Mudathiri Day. Mambo yatakuwa mazito kweli kweli. Yusuf Katalambula, napokea simu ya Boss Dastan hapa.
Naam. Ah, sawa.
Kuhusiana na anataka VIP imeisha.
Mimi naruhusiwa? Naruhusiwa kwenda?
Unaruhusi, ina noma.
Ah.
Okay.
Engineer.
Nani Arafati? Bana, mambo yameisha.